Unaweza, unaweza, unaweza Bwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza Bwana wa Mungu, anaweza. Asante. Unaona ndugu zangu, ngoja niende polepole hapa katika hili. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja niende polepole maana watu mafundisho gani leo? Ndio haya haya. Yaani unajua siku za nyuma kulikuwa ukigonjeka ukawa na homa, kuna vidonge wanaita chloroquine. Chloroquine ni vichungu kweli. Vile vidonge vya hovyo kabisa, ukipewa kwamba meza hiyo dozi uimalize. Inawezekana kikatika, kuna watu hawatamaliza ibada, watatoroka mapema. Mwangalie huyo mke wako, mume wako usoni, mwangalie tu, mwangalie, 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 muulize, mbona ucheki? Yanakuhusu haya? Haleluya! Sikiliza, madhara ya kutokufanana, madhara. Unajua fundisho hili tunaweza, jinsi Mungu alivyonifunulia katika hili, tunaweza tukajifunza hata mwezi mzima tusilimalize hili. Sikiliza, iko hivi:
Watu wengi wana shida, na ndio maana kuna tabu zinazowakabili na shetani anaingia huko na maisha hayaendi vizuri.
Hata kama unakutana na mtu habari gani, unasema sawa, niko sawa, unasema niko sawa, lakini ukweli hawako sawa. Ukitaka kujua hawako sawa, nenda kwa wafanya kazi na wafanya biashara. Toa mfano labda wafanya biashara. Wafanya biashara ni wachache ambao wake zao wanaenda kwa duka, ni wachache. Na unaweza ukafikiri ninapozungumza sielewi, ni kama unanihurumia wewe mchungaji hajui jamani, hajatuuliza sisi. Anajua
Hauko salama.
Sikiliza, biashara wewe mimi najua mahali unapoitoa.
Wewe peke yake ndio unajua biashara inapatikana wapi. Mke wako huyo hajui.
Nataka baba mke wako hajui biashara inapatikana wapi.
Na wewe unasema niko salama, niko sawa.
Mke wako, ngoja nikwambie madhara. Ingawa unaniambia wewe mchungaji hujui, wewe mwanamke mchungaji, wewe hamna. Iko hivi, hauko salama. Hata hivyo tumshukuru Mungu ni mwema. Ukiugua angalau miezi miwili, miezi miwili umefilisika moja kwa moja.
Heshima yako yote itapotea ndani ya wiki mbili.
Sasa Mungu kama akiruhusu magonjwa yakaja yakakaa angalau mwaka mzima, yaani akakukalia magonjwa. Mke wako hajui biashara inauzwa wapi, mke wako hajui biashara inauzwaje, Yeye ni mama wa nyumbani tu, umekwisha.
Inawezekana unielewe. Sasa hiyo biashara unataka
Kupeleka wapi? Kila kuuliza tu polepole, biashara hiyo nataka kupeleka wapi? Wakati mwingine unasema hii ni ya familia. Sasa ni ya familia wakati familia haijui.
Nimetoa mfano kwa wafanyabiashara, lakini kuna shughuli mbalimbali mke wako hajui,
Hajui.
na yeye kwa ujinga ameridhika, yaani hajui kinachoendelea,
Anaona mkato tu nakuja, anasema ngoja